Sasa tuanze somo letu. Kichwa cha somo kinasema viongozi wanaofanikiwa. Viongozi wanaofanikiwa. Somo langu ni la saa 1:30. Nimeshatumia karibu nusu saa kwa ajili ya mambo ya awali ya meza mwenyekiti. Kwa nitajitahidi kwenda haraka ili upate zile kanuni. Viongozi wanaofanikiwa. Na tutaiweka pia kwenye ubao, unaweza ukafuatilia pia kwa njia ya ubao. Andiko letu la msingi ni Kutoka sura ya 3 na mstari wa 4. Kutoka sura ya 3 na mstari wa 4. Biblia inasema, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Tuombe. Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, nakushukuru kwa neema yako ya kuwa mwalimu wa somo hili siku ya leo. Baba, wewe ndiye Mungu naye kutegemea. Ndiwe tumaini langu, ndiwe msaada wangu. Na kuomba, e Bwana, unipe neema katika kufundisha somo hili. Niwezeshe, nitie nguvu, nisaidie. Huisha ufahamu wangu, huisha mwili wangu, huisha nafsi yangu. Nitumie kuwa baraka na wabariki wajoli wako hawa. Fungua mioyo yetu ili neno hili lisikizishwe kwetu, likuzalie matunda ya mafanikio makubwa katika kila dhehebu mwanachama, katika kila mkoa, kila wilaya, katika makanisa tunayoyachunga na kuyasimamia. Twajikabidhi na kunyenyekea kwako katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Ili utumiwe katika uongozi, ni muhimu sana kwamba uwekwe na Mungu. Hebu muulize mwenzako, wewe umewekwa na Mungu au umejiweka mwenyewe? Jamani, amina. Uwekwe na Mungu. Viongozi hao wanaowekwa na Mungu hujitoa kwa moyo wote, hujitoa kwa akili zote, kwa nguvu zote kwa huyo Mungu aliyewaweka. Na mambo kwa sababu ya kujitoa kwao na kuwa tayari kulipa gharama, basi yale mambo Mungu anayotaka yatokee katika uongozi wao hutokea. Jamani, Bwana asifiwe. Hutokea. Mwambie mwenzako, lipa gharama, mambo yatatokea. Mwambie mafanikio sio lele mama. Jamani, amina. Sasa Mungu ana njia mbalimbali za kuwaweka viongozi. Najua utaratibu wa kawaida wa ufalme wa Mungu kuja hapa duniani, utaratibu wa kawaida wa mambo ya Mungu kutokea hapa duniani ni Mungu kumpata kiongozi Atakayemtumia kwa moyo wote, atakayemtumia kwa nguvu zote, atakayemtumia kwa akili zote. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo kila mahali unapoona jambo la Mungu linatendeka, ujue kuna kiongozi. Jamani, haleluya. Na akimpata huyo kiongozi, Mungu humtumia, na kupitia huyo mambo yatokee, yanatokea. Mambo yanafanyika. Mwambie mwenzako, mafanikio ya dhehebu lako yako mikononi mwako wewe. Usimtafute mchawi, mwambie. Mafanikio ya mkoa yako mikononi mwako wewe. Mafanikio ya wilaya yako mikononi mwako wewe. Na Mungu anazo njia za kuwapata viongozi. Ukisoma kwenye Biblia utaona Mungu anatumia njia ya kwanza ni kuitwa moja kwa moja kama Musa. Musa, Musa. Mungu anasema na wewe moja kwa moja. Hiyo ni njia Mungu anatumia kuwapata viongozi. Anakuita moja kwa moja. Na ana njia nyingi Mungu za kuita moja kwa moja. Inaweza kuwa ndoto, inaweza kuwa maono, inaweza kuwa sauti. Lakini njia nyingine ni kuteuliwa. Unateuliwa kuwa kiongozi. Jamani, Bwana asifiwe. Kama Musa, wale wakuu wa 1000 aliowateua kwa maagizo ya Yethro. Jamani, haleluya. Wale walipatikana kwa kuteuliwa, wakuu wa 100, wale sa waliteuliwa. Anasema jitwalie katika hawa. Haleluya. Au wale mashemasi. Kuteuliwa. Lakini njia nyingine ni kuchaguliwa. Kuchaguliwa. Na tunaona wale mashemasi walipigiwa kura. Na tunaona katika kujaza nafasi ya Yuda alipoondoka, Matendo ya Mitume, walipiga kura. Na hata sisi kamati ya utendaji tuliopo hapa tulipigiwa kura. CPCT inapata viongozi kwa kura. Mkoa wanapigiwa kura, wilaya wanapigiwa kura, na taifa pia tunapigiwa kura kila baada ya miaka 3. Jamani, Bwana asifiwe. Napiga kura ndio njia nyingine ya kupata viongozi ambayo Mungu anaitumia. Sasa Mungu ni Mungu wa majira na ni Mungu wa nyakati. Yeye anajua Mungu katika hekima yake, katika maarifa na ufahamu wake, nini anataka kitokee katika majira yake na katika wakati wake. Haleluya. Mungu ni Mungu wa majira na ni Mungu wa nyakati. Anajua yeye katika hekima yake, katika maarifa yake, katika ufahamu wake, katika ulimwengu wa roho hapa duniani anataka nini kitokee katika majira hayo. Kwa hiyo Mungu anamuinua kiongozi wa majira. Jina la Bwana libarikiwe. Yawezekana mulifanya uchaguzi kwenye dhehebu lako na hukuchaguliwa na umenuna. Acha kununa, wewe sio wa majira hayo. Bwana asifiwe. Hata kama wewe unajiona ndio, lakini Mungu anavyoona sio wewe unavyoona. Bwana asifiwe. Mungu huinua viongozi kwa majira. Mwambie mwenzako, acha kujilazimisha mambo, utaumia. Subiri majira ya Mungu. Utaumia, subiri majira ya Mungu. Utatoa mchele we, utatoa dagaa, lakini kula hupati. Utawakasirikia watu.
Uliowapa dagaa na mchele, jamani, amina, kwamba mmeniangusha, hupati ng'oo, maana sio majira yako. Mungu anajua ni kifaa gani kinafaa katika majira yake. Jamani, amina, katika nyakati zake. Na Mungu akikuweka, acha hofu pia. Ninyi mliopo tayari mmewekwa, mwambie acha hofu. Mbona wewe una hofu hofu? Mungu akikuweka huwezi kutolewa kama yale majira hayajaisha, kama kile kipindi hakijaisha. Bwana asifiwe. Una mashaka gani? Kama umejiweka kweli utakuwa na hofu. Lakini kama umewekwa na yeye, huna haja ya kuwa na hofu. Utatoka katika majira ya yeye mwenyewe. Amina. Sasa madhehebu mengine yamekwisha amua majira ya Mungu kwamba ni miaka 10. Mungu hawezi kumtumia mtu zaidi ya miaka 10. Mengine ameweka miaka 15. Mungu hawezi kufanya na mtu zaidi ya miaka 15. Basi wekeni tu mipaka kama mnavyopenda, kwa sababu katiba ni jumuiya ya watu wanaamua jinsi ya kujitawala na kujiongoza wenyewe. Jamani, amina. Ila mimi nashukuru dhehebu langu la TAG haina majira, haina ukomo. Na ninaomba Mungu msiweke ukomo. Mwacheni Mungu awe Mungu, afanye na mtu mpaka anapotaka. Jamani, haleluya. Sisi CPCT, sisi ni miaka 3. Sisi ni miaka 3. Na hii mimi naipenda miaka 3 ya CPCT. Jamani, haleluya. Kwa sababu nini? Hili ni baraza. Sasa baraza lazima watu wapeane zamu. Unajua kuna kanuni inavyotawala vitu duniani. Bwana asifiwe. Kuna kanuni zinazotawala. Baraza lina utaratibu wake unaotawala duniani. Bwana asifiwe sana. Hili ni baraza. Kwa hiyo ndio hayo. Sasa na kila majira nao watu wanaowakusudia kuwatumia kwa kusudi maalum. Sasa kwa nini Mungu anaweka viongozi? Kwa nini Mungu anaweka viongozi? Hapa nimeweka sababu 5. Kwa nini Mungu anaweka viongozi? Sababu 5. Moja, viongozi wana uwezo wa kutumika kulijenga kanisa la Mungu. Hawa viongozi ndio ambao Mungu huwatumia kulijenga kanisa lake. Kwa hiyo Mungu anataka kanisa lake lijengwe. Na ili lijengwe anaweka watu wa kulijenga. Hebu mwambie mwenzako, wewe unalijenga kanisa au unalibomoa? Wewe unajenga CPCT au unaibomoa? Muulize, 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 muulize. Jamani, haleluya. Na Mungu amesema mtu akilibomoa kanisa lake ole wake, Mungu atambomoa mtu huyo. Usitumike na adui kulibomoa kanisa. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kama umechoka na dhehebu, wewe aga kwa amani, ondoka kwa amani, watakuwekea mkono, watakubariki, utaondoka huko, utaenda kuanzisha la kwako. Lakini usibomoe kanisa. Mungu atakubomoa, kwa sababu unachopanda ndicho utakachovuna. Jamani, amina. Wako watu sisi TAG ambao walikuja kabisa kwa adabu kabisa, wakasema, baba, tunasikia wito wa tofauti wa kuanzisha dhehebu, tunataka mbaraka. Tukamwambia andika barua, anaandika barua. Tukakutana na kamati ya utendaji ofisini, tukambariki kabisa. Na sisi tunaweza kutembelea kanisa lao na yeye anaweza kutembelea makanisa yetu.
Tuna amani na furaha na shangwe kabisa kabisa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kiongozi Mungu anamweka ili kulijenga kanisa. Sababu ya pili, kwa nini Mungu anaweka kiongozi? Viongozi wanaweza kuliletea kanisa mafanikio makubwa. Mungu anakuweka kiongozi ili uliletee kanisa mafanikio makubwa. Wewe ndio chombo cha kufanikisha kanisa la Mungu. Wewe ndiye chombo cha kuleta maendeleo, mafanikio makubwa ya kanisa. Wewe ndiye chombo cha kuleta mafanikio makubwa ya CPCT pale mkoani. Wewe ndiyo chombo cha kuleta mafanikio makubwa ya CPCT pale wilayani. Haleluya. Ndio ufunguo wa mafanikio. Mwambie mwenzako, wewe ndio ufunguo wa mafanikio. Sasa funguo unaweza ukafunga. Badala ya kufungua unaweza ukafanya nini? Ukafunga. Sasa muulize, wewe unafungua au unafunga mafanikio? Jamani, amina. Kwa nini Mungu anaweka viongozi? Jambo la tatu, viongozi wana uwezo wa kuliletea kanisa uamsho na uhai mpya. Viongozi wana uwezo. Mungu huwatumia viongozi kuliletea kanisa uamsho na uhai mpya. Uamsho maana yake nini? Uamsho maana yake uhai mpya. Uamsho maana yake uzima mpya. Uamsho maana yake nguvu mpya. Na sisi CPCT uamsho ni ajenda yetu. Nguvu mpya, uzima mpya, uhai mpya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu lakini pia hawa viongozi Mungu anawatumia kuweka kasi mpya kwa kanisa lake. Kwa hiyo Mungu anapotaka uhai mpya, anapotaka uzima mpya, anapotaka nguvu mpya, anapotaka kasi mpya, Mungu anamuweka mtu atakayechochea. Kwa hiyo kiongozi ni kichocheo. Anachochea uhai mpya, anachochea uzima mpya, anachochea nguvu mpya, anachochea kasi mpya. Jamani, amina. Tangu tumefanya uchaguzi, tumepata viongozi wa wilaya, tumepata viongozi wa mikoa. Tunapokea ripoti huko ofisini. Jamani, kuna viongozi wa wilaya wanafanya kazi nzuri sana. Yaani natia moyo. Maana wamekwenda pale kama kichocheo. Unaona CPCT inameremeta kwenye wilaya yake. Kuna viongozi wa mikoa tunapata ripoti, jamani, wanafanya kazi kabambe hatujawahi kuona. Maana tunaona mikoa CPCT inameremeta. Jamani, amina. Tumeteua viongozi wa idara, idara 9 zote zina idara. Na jamani, katika idara 9 tunaona kuna viongozi wa idara wanaofanya kazi usiku na mchana, na tumeona idara zimepata uhai na uzima mpya. Jamani, amina. Lakini kwa muda huu mfupi pia tumekaa tumeona kuna madhehebu yamepata maaskofu wapya, na tumeona heka heka mpya kwenye madhehebu. Jamani, haleluya. Na wale wa zamani pia na wenyewe tunaona wanazidi kuchochea uhai mpya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu muulize mwenzako, eneo lako lina uhai mpya? Lina uzima mpya? Au ni marehemu? Au ni maututi? Mgonjwa bintabani? Kiongozi wewe, ukiona kanisa linasinzia, usitafute mchawi, mchawi ni wewe. Hebu muulize mwenzako, kanisa lako limeamka au limelala? Lina kasi au ni mwendo wa kobe?
Kwani jamani, gari anayeamua mwendo wa gari nani? Na dereva wa kanisa ni nani? Dereva wa CPCT ni nani? Wewe mwenyewe hapo jamani, amina. Sasa namuuliza mwenzako, wewe gari lako linakanyaga mafuta au linapandisha mlima toka Januari mpaka Disemba? Jamani, haleluya. Hebu mtikise mwambie chochea, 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 chochea. Chochea uamsho, chochea uamsho. Uamsho ni ajenda yetu. Jamani, haleluya. Moto wa Roho Mtakatifu wake. Nguvu za Mungu zitembee. Bwana tutembelee tena. Haya. Kwa nini Mungu anaweka viongozi? Jambo la nne. Viongozi wanao uwezo wa kuwa chachu njema ya kanisa. Viongozi ni chachu njema. Jambo la nne, viongozi wanaweza kuwa chachu njema ya kanisa kukua. Chachu njema ya kanisa kukua kiroho, kiidadi, kukua kijiografia na kiufanisi. Unajua Mungu wetu ni Mungu wa shabaha na ni Mungu wa malengo. Katika mpango wake anatamani kuona kwamba kanisa lake linakuwa kiidadi, linakuwa kiroho, linakuwa kijiografia na linakuwa pia kiufanisi, effectiveness and efficiency. Na sisi CPCT kwenye malengo mkakati yetu tumesema tunataka kila dhehebu idadi ya washirika wake waongezeke mara mbili au zaidi ifikapo 2033. Kila dhehebu likuwe kijiografia, idadi ya makanisa yake yaongezeke mara mbili au zaidi ifikapo 2033. Kila dhehebu likuwe kwa idadi ya watumishi. Watumishi tumesema waongezeke mara tatu au zaidi ifikapo 2033. Na kila dhehebu lipande makanisa mapya nchi za nje, liwe na wamishonari nchi zingine za dunia. Maana kanisa la Afrika ndio tumaini la dunia. Bwana asifiwe. The Church of Africa is the hope of the world. Sasa viongozi, Mungu anaweka viongozi kuwa chachu wa kuona hayo yanatokea. Sasa hebu mgeukie mwenzako muulize, je, kanisa lako linakuwa kiidadi au ni tasa? Je, linapanda makanisa? Mmepanda makanisa mangapi mwaka huu? Mwambie kweli, niambie, dhehebu lako mmepanda mangapi mwaka huu? Au mmebaki Yerusalemu mnasubia mpaka hukumu ya Mungu, kiboko cha Mungu, ndio mtawanyike? Jamani, amina. Mmepanda makanisa? Muulize mmeongeza watumishi wangapi? Mbona muulizane jamani? Mimi ni mwalimu huku. Mmeongeza watumishi wangapi? Au watumishi ndio wanakuacha? Na ukiona dhehebu watumishi wanatoroka, ujue kuna matatizo, ujue sio dalili nzuri. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Acha kugombana na kule wanakokwenda, jitafakari mwenyewe kwa nini wanakuacha. Ni wazo tu nakupa. Acha kumnunia askofu mwenzako. Kwa nini watu wanaondoka nyumba yako wanaenda kwenye nyumba ya jirani na umewazaa mwenyewe?
Jitafakari. Bwana tukuzwe. Sasa wewe, watu walikuwa wanakula kwenye hoteli yako. Mabasi yanasimama kwenye hoteli yako. Ghafla mabasi yote yanaacha kusimama kwenye hoteli yako, yanaenda kusimama kwenye hoteli nyingine. Sijui hapo kuna mambo hapo. Sasa hapo wa kujiuliza ni nani? Aliyepokea au waliomkimbia? Kwa nini wananikimbia? Bwana asifiwe. Wewe ni chachu ya kuongeza. Lakini usife moyo, hata kama wamekimbia, wewe ni mashine, unaweza ukazaa wapya. Maana wewe ni chachu ya kuzaa. Haleluya! Unazaa, haleluya! Una uwezo wa kuzaa wengine na kujaza tena. Kwani gharika ile Mungu, watu walikufa na wakati wa Nuhu ule gharika zikachukua wote. Si akabaki watu 8 tu. Sasa jipe moyo ewe kundi dogo. Amina, amina. Lakini wale 8 wakafanya mambo na kanisa wakawa chachu huyo ya kujaza, na dunia ikajaa mpaka wakina Ibrahimu wakatokea. Jamani, amina. Kwa usisononeke. Acha maombolezo, inuka. Bwana tukuzwe sana. Jambo la tano. Kwa nini Mungu anaweka viongozi? Viongozi wanaweza kuonyesha njia. Wanaweza kuonyesha njia na kuelimisha. Viongozi wanaweza kuonyesha njia na kuelimisha. Kwa nini Mungu anaweka viongozi? Unajua tatizo kubwa la watu wengi ni kuijua njia, kujua uelekeo, kujua dira. Ndio tatizo kubwa la kanisa. Lakini Mungu anawaweka viongozi ili waweze kuonyesha nini jamani? Waweze kuonyesha njia. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Waweze kuonyesha njia. Biblia inasemaje? Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Sasa unajua, na andiko nyingine inasema watu hufanya nini? Tafsiri nyingine watu huangamia. Sasa ili watu wasiangamie, Mungu anawainua viongozi ili wale watu wapate waone maono, kuleta nini? Maono. Unajua katika dunia ya leo viongozi ni wachache sana, ila watawala ni wengi sana na wasimamizi ni wengi sana, kwa sababu kiongozi ni mtu tofauti. Na kweli taasisi ikimpata kiongozi, hiyo taasisi haitakuwa kama ilivyokuwa. Jamani, amina. Sasa Mungu huleta maono kwa wale viongozi ili watu wasiangamie. Ili watu wasiangamie. Kwa wale viongozi Mungu anawapa maono, Mungu anawapa dira, Mungu anawapa uelekeo. Na wao sasa wanatumika kuwa chombo cha kuwaonyesha watu njia. Jamani, haleluya. Na wanatembea katika ile njia. Na wanapotembea katika ile njia wanatoka katika uangamivu na kuingia katika uzima, katika mafanikio na katika heri. Bwana asifiwe. Hebu mgeukie mwenzako, mwambie wewe ni muonyesha njia. Sasa wako viongozi vipofu, lakini njia hafanyi nini? Haijui. Hebu muulize mwenzako, wewe unaijua njia? Unaona? Unaijua njia? Maana usipoijua njia, kipofu anaongoza wenzake, ataongoza wenzake wapi jamani? Shimoni. Kuna CPCT za mkoa zinaingia shimoni, mwenyekiti wa mkoa hajui njia. Kuna CPCT za wilaya ziko shimoni, kiongozi wa wilaya hajui njia.
Yupo yupo tu. Wasukuma wanasema sagala sagala. Si ndio? Wapare uvo uvo. Wanyakyusa mwalo mwalo. Unajua mwenda wazimu yeye hana mpango wa siku. Akiamka kokote kule yeye kunako mtuma ndio anakwenda kama kuku wa kienyeji. Bwana asifiwe. Kiongozi lazima aijue nini? Njia. Na lazima aonyeshe watu jamani nini? Njia. Unaona? Kwamba njia ni hii. Tupite huku. Na kama yale maono na kama ule ufunuo ni wa Mungu, mafanikio yataonekana. Mungu atajidhihirisha. Jamani, haleluya. Lakini kama ni ndoto tu zake za alishiba ubwabwa na akala sana ubwabwa na mke wake akamwekea changu changu nini mnaita cha changu, alafu akaota ndoto, ni sawa sana kutwanga kwenye kinu kitupu. Mnafanya lakini hakuna kinachotokea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni jukumu lako kiongozi kuonyesha njia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jukumu lako kiongozi kuifunua habari ya hiyo njia, kutoa ufafanuzi kuhusu hiyo njia. Mungu huleta mabadiliko makubwa kupitia viongozi aliyowaweka. Kupitia viongozi aliyowaweka. Mabadiliko katika wilaya yako yanakutegemea wewe kiongozi wa wilaya. Mabadiliko makubwa katika mkoa yanakutegemea wewe kiongozi wa mkoa. Mabadiliko makubwa katika dhehebu lako yanakutegemea wewe kiongozi wa dhehebu. Kwa sababu kupitia wewe dhehebu lako litakwenda mbele au litarudi wapi jamani? Nyuma. Kupitia wewe CPCT itainuka katika mkoa au wilaya au itashuka. Idara itainuka au itafanya nini? Itashuka. Inakutegemea wewe. Na ulivyo wewe ndivyo itakavyokuwa wilaya. Ulivyo wewe ndivyo itakavyokuwa mkoa. Ulivyo wewe ndivyo itakavyokuwa dhehebu lako. Mungu atusaidie sana. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa somo letu linasema viongozi wanaotumiwa na Mungu au viongozi wanaofanikiwa. Sasa kanuni ukipita katika Biblia toka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, utaona kuna viongozi katika Biblia wa aina mbili. Wao kwa viongozi waliotumiwa na Mungu sana, na wako hao viongozi ambao walifanikiwa sana. Lakini pia utaona wako viongozi ambao hawakuwa na mafanikio na waliishia katika uongozi wao vibaya. Kwa mimi nikataka nijiulize, nini siri hasa ya viongozi waliofanikiwa katika Biblia? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa ni mzee wa imani au alikuwa ni judge, mwamuzi, au alikuwa huyo kiongozi ni nabii, au alikuwa ni mfalme, au alikuwa ni kuhani, au alikuwa ni aposto. Karama zote tano. Nini siri za mafanikio ya viongozi hao waliofanikiwa? Na nikagundua mambo muhimu 9. Jamani, Bwana asifiwe sana. Inawezekana nisipate muda wa kueleza kwa kina kwa sababu ya muda. Siri ya kwanza ambayo nimeiona, Kila kiongozi aliyefanikiwa katika Biblia, aliyetumiwa sana na Mungu katika Biblia, ni kiongozi mwenye makusudi. Alikuwa na makusudi, alikuwa na lengo mahususi. Kiongozi mwenye makusudi, kiongozi mwenye lengo mahususi. Hiyo ndiyo siri ya kwanza niliyoiona ya viongozi waliofanikiwa katika Biblia, viongozi waliotumiwa sana na Mungu katika Biblia. Wako watu wachache, labda watano. Tuangalie kila kiongozi na kusudi la wito wake. Kwanza, Ibrahimu. Ukisoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, nitakufanya wewe kuwa taifa langu. Nitakufanya wewe kuwa taifa langu. Na unaona Mungu alimtumia Ibrahimu kuzaa taifa la Mungu hapa duniani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Ibrahimu alitembea katika kusudi hilo, alitembea katika lengo hilo. Musa, kiongozi wa pili ambaye aliongoza kwa makusudi, Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu utumwani Misri. Unaona hapo? Kwa hiyo unaona hapa Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12, hawa wameitwa, Musa anaitwa kuwa mkombozi wa wana wa Mungu kutoka wapi jamani? Kutoka Misri. Anasema nitakutumia sasa, nitakuwa sasa kwa Farao, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu utumwani Misri. Alikuwa kiongozi mwenye lengo, alikuwa kiongozi mwenye makusudi, na makusudi ilikuwa ni kuwatoa watu kutoka Misri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaona Daudi ni mfano pia wa kiongozi mwenye malengo, kiongozi mwenye makusudi. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 14. Samueli wa kwanza sura ya 13 na mstari wa 14. Bwana amekuamuru kukupaka mafuta wewe kuwa mkuu juu ya watu wake. Unaona Mungu amemweka kuwa mkuu juu ya watu wake. Alikuwa na kusudi la kumfanya kuwa ufalme, na ufalme wake uwe mfano na kielelezo ya falme zingine zote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Esther, ukisoma kitabu chote cha Esther utaona ni wazi kabisa Mungu alimweka Esther kwa kusudi maalum. Anasema nitakutumia wewe kuwaokoa na kuwalinda watu wangu. Mungu alimwita Esther kwa kusudi maalum la kuwaokoa na kuwalinda watu wa Mungu, kuwaokoa na kuwalinda watu wa Mungu. Na hakika tunaona Mungu akamfanya Esther kuwa mwokozi wa taifa la Mungu na kuwalinda watu wake. Jamani, haleluya. Unaweza ukaona hata habari ya Nehemia, wako wengi sana. Mungu akamwita maalum kwa ajili ya kwenda kujenga kuta, kwenda kujenga boma, na kuondoa shutumu ya watu wa Mungu ambao walikuwa wanaishi nayo katika ile nchi ya ahadi, katika ile nchi ya Mungu. Na unaweza ukaona, kwa hiyo alikuwa ni kiongozi mwenye malengo. Sasa tunaona pia habari za Yesu mwenyewe. Ukisoma Luka 19 mstari wa 10. Luka 19 na mstari wa 10. Yesu naye hakuja hapa sagala sagala, uvo uvo. Alikuja hapa kwa malengo kabisa mahususi. Kutoka 19, Luka 19 mstari wa 10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu Alikuja kutafuta na kuokoa kilichofanya nini jamani? Kilichopotea. Kilichopotea. No. Kilichopotea. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona? Sasa kila kiongozi wa Biblia aliyetumiwa sana na Mungu na aliyeleta mafanikio makubwa sana katika ufalme wa Mungu alikuwa ni kiongozi mwenye shabaha, kiongozi mwenye malengo, kiongozi mwenye makusudi maalum aliyopewa na Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua kuna mambo matatu. Kuna Biblia ambayo ni ufunuo wa jumla kwa watu wote. Ufunuo wa jumla kwa watu wote. Halafu kutoka hapo kuna rema, ufunuo maalum. Jamani, Bwana asifiwe. Ufunuo maalum ambao Mungu anampa mtu kwamba specific calling, hiyo tunaita specific general revelation, general calling, wito wa jumla. Wote tumeitwa kwenye wito, wote tumeitwa, lakini kuna specific, kuna eneo maalum. Bwana asifiwe, ambalo Mungu anataka wewe ufanye kazi. Ndio maana sio wote ni mitume, sio wote ni manabii, sio wote ni walimu, sio wote ni wainjilisti, sio wote ni wachungaji. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna eneo maalum. Kwa hiyo kuna ufunuo, revelation. Na kutokana huo ufunuo sasa ndipo maono yanatengenezwa. Jamani, haleluya! Ya kuhakikisha huo ufunuo unafika mahali pake. Lakini hata kama umepewa ufunuo wa namna gani, lazima huo ufunuo ulingane na nini jamani? Na neno la Mungu. Hautatoka nje ya neno la Mungu. Utakuwa ndani ya neno la Mungu. Na hapo ndipo ambapo mchanganyiko na mchanganyo mwingi upo kwenye Upentekoste. Hapo inapofika kwenye mafunuo, maana mtu anafunuliwa vitu ambavyo havipo kwenye Biblia. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wachukue udongo. Jamani, sio mnanielewa eh? Na anafanya kuwa doctrine, kuwa fundisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima ufunuo wowote ule uliotakaopata, any special revelation, any special calling ambayo ni nje ya ile ya jumla, na kutoka hapo unatengeneza maono, Na hayo maono lazima yawe katika mipaka ya neno la Mungu na sio nje ya neno la Mungu. Sasa huo unakuwa upotovu, na mafanikio ya watu wa jinsi hiyo hayafiki mbali. Wanasema njia ya muongo ni nini? Ni fupi. Utainuka kama uyoga na utashuka kama nini jamani? Hivyo hivyo kama mende. Bwana asifiwe. Maana njia ya muongo ni nini? Ni fupi. Kwa hiyo kaa kwenye kweli, ijapokuwa inaonekana mafanikio yako ni ya taratibu. Jamani, amina. Inaonekana kama ni ya mwendo wa kobe, inaonekana lakini kama vile ni taratibu. Hao wanaotembea katika njia hiyo kuu wajapoonekana wajinga, lakini hawatapotea. Bwana asifiwe. Kwa nini? Maana umelijenga dhehebu lako kwenye mwamba ambao ni neno la Mungu. Haleluya. Umejenga utumishi wako kwenye mwamba ambao ni neno la Mungu. Hebu mwambie mwenzako, acha ujanja ujanja wewe, utakuharibia, utakwama mbele ya safari. Dhoruba zitakapokuja na pepo zitakapokuja na mawimbi yatakapopiga, ujanja ujanja hautasimama. Bwana atukuzwe sana. Jambo siri ya pili ya viongozi wanaofanikiwa katika Biblia, ya viongozi waliofanikiwa katika Biblia, viongozi waliotumiwa sana na Mungu katika Biblia ambayo tumeiona. Mungu huwatumia viongozi wenye tabia na maadili mema. Ndio jambo la pili, viongozi ambao wametumiwa sana na Mungu katika Biblia. Viongozi ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana katika Biblia ni wale ambao viongozi wenye tabia na maadili mema. Wenye tabia na maadili mema. Na hapa tunazungumza viongozi waadilifu. Viongozi waadilifu. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, tusijidanganye. Katika Biblia utasoma tena na tena, kila kiongozi aliyefanikiwa katika Biblia utaona ni yule aliyemcha Mungu kikweli kweli. Na alipotoka kwenye kumcha Mungu, mafanikio yake yakakoma, maendeleo yake yakakoma. Aliyemcha Mungu kikweli kweli ni yule mwenye tabia na mwenendo za kiungu. Mwenye tabia na mwenendo wa kiungu. Mwenye tabia na mwenendo wa kiungu. Kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 13. Hesabu 12 mstari wa 3. Hesabu 12 mstari wa 3. Biblia inasema basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Na upole tunajua ni tunda la Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunda la Roho lilikuwepo katika utumishi wake. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna nini jamani? Hakuna sheria. Kwa maneno mengine, kiongozi anayemcha Mungu, kiongozi anayetembea katika ukamilifu, anayejitahidi kutembea katika ukamilifu, kiongozi aliyoachana na uovu, aliyoachana na dunia, aliyoachana na dunia na mambo yake, aliyemkataa shetani na mambo yake, kiongozi aliyekataa tamaa za mwili na mambo yake. Jamani, Bwana asifiwe. Huyo ndiye anayetumiwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua watumishi wa Mungu, uongozi unahitaji mambo mengi ili uweze kutenda kazi. Uongozi unahitaji elimu ili pia uweze kutenda kazi. Formal au informal, elimu rasmi au elimu isiyo rasmi. Bwana asifiwe. Maana hata uzoefu ni elimu isiyo rasmi. Uongozi unahitaji akili pia, intelligence. Wewe kanisa la watu 10,000 unafikiri unaweza ukaliongoza tu hivi hivi tu bila hata, lazima pia na humu ziwemo. Shughuli yake hiyo. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio maana Suleiman alipoambiwa omba chochote utapewa, akasema nipe hekima. Wewe unafikiri ndani ya hekima sina ubongo imo humo humo. Bwana asifiwe. Akajua hapa anahitaji bongo. Inahitaji, lakini pia uongozi unahitaji maarifa mbalimbali, ujuzi mbalimbali, stadi mbalimbali. Sasa vyote hivyo Ni vitu vyema. Lakini viongozi wenzangu, nataka tufahamu, hakuna mbadala ya tabia njema. Hakuna mbadala ya utakatifu katika uongozi. Hakuna mbadala ya tunda la Roho katika uongozi. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna mbadala wa tunda la Roho katika uongozi, hakuna. Kwa hiyo hata kama una digrii ngapi za uongozi, kama utakatifu wewe hakuna, ni zero, si kitu. Jamani, amina. Hata kama una maarifa ya uongozi ya namna gani, kama tunda la Roho kwako hakuna, si kitu. Bwana asifiwe. Hata kama wewe una stadi nyingi sana na ujuzi mwingi sana na ufahamu mwingi sana, ujiite profesa, ujiite dokta, ujiite digrii ya kwanza, digrii ya pili, ujiite diploma, vyovyote utakavyojiita, kwa habari ya utumishi wa Mungu, mtaji wako namba moja ni maadili, ni maisha yako. Nje ya hapo wewe ni sifuri tu. Jamani, amina. Kwani Yesu alisemaje kule mbinguni siku ile? Watu wataniambia nini? Bwana, hivi mnafikiri wale watu wale ni wa kitu gani? CPCT wale? Lile ni baraza la Mapentekoste. Baraza la makanisa nini? Ya Kipentekoste yako mbele za nani? Mbele za Bwana. Wewe angalia, wanasema wale watu watasema tulifanya nini? Tutoe pepo kwa nani? Haya, moja hiyo. Alafu nyingine tulitoa nini? Unabii kwa jina la nani? La kwako. Nyingine tuliponya nini? Kwa jina la nani? Alafu atawaambiaje? Ondokeni wa Pentekoste. Tena ninyi mtendao nini? Maovu. Mwambie mwenzako, usinitishe na kutoa pepo mimi Bwana. Usinitishe na kutoa kwako pepo. Usinitishe mimi na kuponya. We mtikise huyo, mwambie acha kunitisha na mponyaji wako Bwana. Jamani, amina. Acha vitisho. Jamani, haleluya. Imani bila matendo imekufa. Bwana anasema ondoka kwangu wewe Mpentekoste. Ondoka kwangu wewe CPCT. Kwa sababu sikujui. Ondoka kwangu wewe muovu. Jamani, amina. Kwa nini? Kwa sababu ulifanya huduma lakini hauna tunda la nini jamani? La Roho. Bwana asifiwe. Na anasemaje? Hata nikitoa mali zangu zote niwalishe nini jamani? Kama sina upendo, bure. Ni bure. Hebu muulize mwenzako, unafanya utumishi wenye tija au utumishi wa bure? Wenye thawabu au wa bure? Muulize. Mwenendo wako na tabia zako hakuna mbadala wake katika uongozi. Uongozi ni imani ya watu kwako, na imani hiyo mtaji wake mkuu ni utakatifu, ni mwenendo wako, ni tabia zako. Imani yako ikiondoka, na wafuasi wako wataondoka. Jamani, Bwana asifiwe. Na sio tu wafuasi wataondoka, lakini na Mungu naye atakuacha. Unajua, somo letu linahusu viongozi wanaofanikiwa au viongozi waliotumiwa na Mungu katika Biblia.
Kulikuwa na kanisa moja la CPCT. Kanisa limekuwa, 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 walijitenga kutoka kanisa jingine, wamekwenda kule, wamekuwa, wamekuwa, wameongezeka, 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 wakawa na mali na vitu na nini na nini, lakini hawakutunza utakatifu. Siku moja mzee kiongozi wa hilo kanisa akahamia kwenye kanisa letu moja. Anamuuliza mchungaji, anamuuliza kwa nini umekuja hapa na lile kanisa ni zuri? Anasema baba, pale tulipo pale kuna mambo yanayoendelea kutisha sana. Sema vipi? Mchungaji wetu amepatikana na tuhuma, anatembea na mabinti 12 kanisani. 12. Na wengi hawa wako kwenye praise and worship team. Hebu muulize mwenzako, wanaosimama madhabahuni kanisani kwako wako sawa sawa? Sasa anasema tumewaita wale mabinti, tumemwita mchungaji, baraza la wazee. Na kwa kweli mchungaji amekiri, amesema kweli mimi hawa wote wazee na akili nimetembea nao. Na sio hawa tu, kuna zaidi. Kaambia basi sisi kama wazee kiongozi tunataka kufanya nini? Uachie ngazi ili tuombe mtu mwingine aje hapa chunge hili kanisa. Mzee kiongozi anasema jibu tulilopatiwa, anasema mimi ndio muasisi wa hili kanisa. Mtanitoa mnipeleke wapi? Mtanitoa mnipeleke wapi? Kama ninyi mmechoka hapa, ondokeni wenyewe. Hii ni mali yangu. Hebu muulize mwenzako, na wewe kanisa ni mali yako? Kuwa muasisi maana yake uko juu ya Biblia. Hebu muulize mwenzako, uko juu ya Biblia wewe kwa sababu ni muasisi? Uko juu hata ya Bwana wa kanisa. Jamani, haleluya! Na kuanzia pale kanisa likatawanyika. Zile mali zote walizopata zikaanza kuondoka moja baada ya jingine. Siwezi kukutajia maana najua utamgundua nikitaja mali zenyewe. Mali ya nyingine. Jamani, si mnanielewa? Limebaki jengo bila watu. Je, jengo na muasisi wake. Na hilo ni moja ya jaribu kubwa na waasisi wa kudhani kwa vile wao ni waasisi wako juu ya neno la Mungu, wako juu ya Yesu Kristo, wako juu ya sheria na kanuni na taratibu za maadili mema ya utumishi, na kwamba wanaweza kufanya kitu chochote bila kuwajibika kwa yoyote. Utabaki na jengo na uasisi wako. Mtaji wa huduma iliyofanikiwa katika Biblia ni utakatifu. Jamani, haleluya! Na siri ya maendeleo ya dhehebu lako, ya utumishi wako na uongozi wako ni kulinda utakatifu. Sema hapana kwa shetani, hapana kwa dunia, hapana kwa dhambi, hapana kwa tamaa za mwili, hapana kwa dunia na mambo yake. Jamani, haleluya!
Mungu ataendelea kukutumia. Mungu ataendelea kulikuza kanisa lako toka utukufu hata utukufu, kutoka imani hata imani. Jamani, haleluya! Kutoka neema hadi neema. Siri ya tatu ya mafanikio ya viongozi waliofanikiwa katika Biblia, ya watumishi waliofanikiwa sana katika Biblia. Siri ya tatu, Mungu huwatumia viongozi wanaomuomba Mungu kwa bidii. Mungu huwatumia viongozi wanaomuomba Mungu kwa bidii. Jamani, Bwana asifiwe. Yakobo 5 mstari wa 16 b. Yakobo 5 mstari wa 16 b. Oh, nimeruka la 4 kumbe. Basi tutarudi la 3, wewe andika hivyo hivyo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nimerukia la 4. Mungu watumia viongozi wanaomuomba Mungu kwa bidii. Dumu katika kutafuta nawe utaona. Dumu katika kubisha nawe utafunguliwa. Kwa hiyo kudumu katika kuomba, kudumu katika kutafuta, kudumu katika kubisha ni siri kubwa sana ya mafanikio. Jamani, Bwana asifiwe. Na Biblia imejaa viongozi waliofanikiwa sana, na utaona maisha yao yalikuwa ni maisha ya maombi. Jamani, amina. Hebu tuwataje baadhi ya viongozi katika Biblia ambao walikuwa ni waombaji na walikuwa wamefanikiwa. Nani anaweza kumtaja mmoja? Musa alikuwa muombaji. Elia alikuwa muombaji na alikuwa na mafanikio. Nani mwingine? Danieli alikuwa muombaji na alifanikiwa jamani. Jamani, Bwana asifiwe. Nani mwingine? Yesu mwenyewe alikuwa muombaji na alifanikiwa sana. Jamani, haleluya. Nani mwingine? Nehemia. Jamani, amina. Nehemia alikuwa muombaji na alifanikiwa sana. Jamani, haleluya. Ezra alikuwa muombaji na alifanikiwa sana. Paulo alikuwa muombaji. Jamani, Bwana asifiwe. Alifanikiwa sana. Nionyeshe kiongozi aliyefanikiwa katika Biblia. Nitakuonyesha kiongozi huyo alikuwa ni muombaji. Bwana asifiwe. Siku moja mhubiri aliyehubiri watu wengi kuliko watu wote duniani anaitwa Billy Graham. Wakati wa uzee wake vyombo vya habari mbalimbali vilikutanika, na vile vyombo vilivyokutanika vikawa vinamhoji, wanataka kujua, Billy Graham, tuambie nini siri ya mafanikio yako? Nini siri ya utumishi wako? Makamera yakiwa yanamulika, akajibu kwa sauti, maombi. Wakamwambia, Billy Graham, nafikiri hujaelewa, tunakwambia hivi, tueleze siri kuu ya mafanikio ya huduma yako. Akajibu mara ya pili, maombi. Well, we think you don't understand our question. Wakamuuliza mara ya tatu tena, akasema maombi. Akasema kila mwanaume au mwanamke duniani ambaye amefanya mambo makubwa ya Bwana na amekuwa mtu mkuu wa Bwana alikuwa mwombaji. Jamani, haleluya! Wangapi mnataka kuwa watu wakuu wa Bwana katika Tanzania? Wangapi mnataka kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana hapa Tanzania? Jamani, amina. Katika safari yetu wa Pentekoste tuna wazee watatu ambao Huwa tunawataja sana kama kielelezo chetu. Mmoja ni Manuel Lazaro. Jamani, amina. Akafuatiwa na Kulola. Jamani, Bwana asifiwe. Na kwa wenzetu wa FPCT pale Tabora tulikuwa na mzee wengi hamjui, anaitwa Kishimba. Shimba. Huyo huyo Shimba huyo. Jamani, amina. Sasa wote mliokaa na Lazaro na mnaomfahamu Lazaro, wote mliokaa na Kulola na mnaomfahamu Kulola, wote mliokaa na mzee Shimba na mnayemfahamu mzee huyo Shimba, jamani, haleluya. Maisha yao yalikuwa ni nini? Maombi. Bwana asifiwe. Maisha yao yalikuwa maombi. Lakini Wapentekoste wa leo tunafikiri mambo yatakwenda tu kichipsi chips, pwa pwa, mayai ya kunania kukaanga pwa pwa. Kulipa gharama hatuko tayari, alafu tunafikiri mambo yatatokea. Ndugu zangu, ukitaka mambo makubwa lazima urudi magotini. Ukitaka kuwa mtu mkuu wa Mungu lazima urudi magotini. Ukitaka dhehebu lako lifanye mambo makubwa, lizamishe kwenye maombi. Jamani, haleluya. Tuna mchungaji kule Korea, wote tunajua David Yonggi Cho. Jamani, haleluya. Alikuwa na kanisa kubwa mpaka watu 800,000. Kanisa la ushirika mmoja la mahali pamoja. Hebu ulize mwenzako, kanisa lako wewe lina watu wangapi? Dhehebu lako lote lina watu wangapi? Jamani, Bwana asifiwe. Siku moja mzee Lazaro alinishuhudia, alikwenda kwenye mkutano Amerika ya Kusini. Sasa wakawa pale wachungaji wengi wamejaa. Mhubiri yule sio nini kikamtokea, akaanza kuuliza, yeye alikuwekwa mstari wa kwanza. Ninyi mliokaa mstari wa kwanza, kila mtu tuambie, kanisa lako unalochunga lina watu wangapi? Anasema akiguswa huyu anasema wako watu 10,000, huyu akiguswa anasema 7,000, huyu akiguswa naye ametoka Moshi wako 250. Anasema nikajifanya kama vile haja imekuja. Jamani, kuwa na mamilioni inawezekana. Nasema kuwa na milioni inawezekana, lakini lazima tuwe tayari kulipa gharama. Jamani, amina. Maombi, maombi. Na sisi tumeamua mwezi wa Januari kila mwaka ni mwezi wa maombi. Jamani, Bwana asifiwe. CPCT yote nchi nzima tunafunga na kuomba. CPCT yote nchi nzima. Hebu muulize mwenzako, mtikise kidogo, mwambie mwaka huu dhehebu lako lilifunga au mwenzetu ulikuwa unachapa kama kawaida? Haleluya. Kuna mambo kama 6 au 7 ambayo yanaleta manufaa ya maombi. Jambo la kwanza, maombi huwajenga kiroho unaowaongoza. Usiwahurumie watu kwenye kuomba. Usiwahurumie watu, waombeshe sana. Watu wakikimbia kanisa kwa sababu ya maombi, hiyo ni heri. Sema lile kanisa mimi nimehama bwana, kwa nini wanaomba mno? Hiyo safi sana. Maombi yanawajenga watu kiroho. Kwa nini kuomba? Jambo la pili, maombi yanakuwezesha kushinda majaribu. Kila taasisi na majaribu, majaribu ya ndani na majaribu ya nje. Kila taasisi na vikwazo vya ndani na vya nje. Kila taasisi na maadui, maadui wa ndani na nje. Vita vyetu sio juu ya damu na nyama, Paulo amesema. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya silaha ya ushindi katika vita vyetu ni maombi. Bwana asifiwe sana. Maombi hukusaidia kushinda majaribu. Sababu ya tatu, kwa nini kuomba? Maombi kuyaweka wazi mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. Maombi huyaweka wazi Mungu kwa ajili yako. Yako mapenzi ya Mungu kwa ile wilaya ya CPCT unayoiongoza. Yako mapenzi ya Mungu ya majira na nyakati ya ule mkoa unaoongoza. Yako mapenzi ya Mungu ya dhehebu unaloliongoza. Yako mapenzi ya Mungu ya idara uliopewa kuisimamia. Jamani, haleluya! Na maombi yanaweka wazi mapenzi ya Mungu ya nyakati na majira ya Mungu kwa ajili ya dhehebu lako. Weka wazi mapenzi ya Mungu. Utayajuaje mapenzi ya Mungu? Jamani, Bwana asifiwe. Maono ya kweli lazima yatoke kwa Mungu. Amina. Na maono yakitoka kwa Mungu, ufunuo ukitoka kwa Mungu, Mungu atasimama na maono hayo. Mungu atasimama na ufunuo huo. Kwa nini uombe? Maombi kuleta waliopotea kwa Kristo. Kuleta waliopotea kwa Kristo. Kuna mchungaji wetu mmoja ana kanisa zuri tu, ana vyombo vingi kanisani kwake, ana jengo zuri. Wako wa Pentekoste wanafikiri kanisa ni jengo, wanafikiri kanisa ni vyombo. Anasema nikiwa na jengo zuri kanisa litajaa, nikiwa na vyombo vizuri kanisa limejaa. Mimi nimetembea dunia na hata Tanzania, nimeona makanisa yenye majengo makubwa na mazuri, ndani hamna watu. Vyombo vipo, ndani hamna watu. Ni kweli tunahitaji makanisa majengo, ni kweli tunahitaji vyombo, lakini sio jawabu la mambo yote. Huyu mchungaji anaitwa dokta, ni dokta kwa elimu. Lakini anasema baba askofu amekuja miaka 5 sasa kanisa langu limedumaa. Haliendi, liko pale pale. Kila ninachokifanya hatusogei. Wanaotoka ni wengi kuliko wanaoingia. Nifanyeje askofu? Nikaanza kumuuliza maswali. Nikamuuliza maswali, kuna inventory list ambayo tunamuuliza mtu wa jinsi hiyo. Tulipofika kwenye maeneo la maombi, nikamuuliza, ehe, niambie, mikesha bado ipo kanisani? Anasema ilishakufa siku nyingi. Wakija sana watano, watatu. Kwa mikesha mlishaua? Tulishaua. Hatuombagi usiku kucha tena. Vipi mifungo? Nikamuuliza, nikagundua wale watu wana anguko kubwa sana kama kanisa. Na moja ya eneo ambalo wameanguka ni eneo la maombi. Hebu muulize mwenzako, na wewe una anguko la eneo la maombi kwenye kanisa lako? Sasa nikakaa naye, nikaweka naye mikakati ya maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akarudi kanisani, akaliamsha. Akaliamsha. Na yeye mwenyewe kuamua ndio kiongozi. Jamani, haleluya. Akaliamsha. Unajua kilichotokea? Haikupita miezi 6, kanisa lake watu wakawa wanakuja wenyewe, nimekuja kuokoka, nimekuja kutubu, nimekuja kuokoka, nimekuja kutubu, nimekuja kuhamia. Nguvu za Mungu zinavuta watu. Jamani, haleluya. Uwepo wa Mungu ni sumaku inavuta watu. Maana Mungu wa nyumba anajaa kwenye nyumba yake. Jamani, haleluya. Na watu wanakuja wenyewe. Na sasa katika makanisa yanayokuwa kwa haraka, hili ni moja kanisa linalokuwa kwa haraka sana. Alikuwa anafanya mikutano haina matunda, anafanya semina hazina matunda, lakini kumbe walikuwa wameacha maombi. Bwana asifiwe. Unataka kanisa lako likue sana, lipanuke sana, liongezeke sana. Rudisha maombi ndani ya nyumba ya Bwana. Rudisha maombi katika utumishi wako. Jina la Bwana libarikiwe. Rudisha maombi katika nyumba ya Bwana. Rudisha maombi katika utumishi.
Litakuwa. Maombi ni silaha ya kulikuza kanisa. Ukienda Korea ukamuuliza David Yonggi Cho, nini silaha siri ya mafanikio ya kukua na kuzidishwa kwa kanisa lako, atakwambia maombi. A prayerless church is a powerless church. Mwambie, andika, kanisa lisiloomba ni kanisa lisilo na nguvu. Mtumishi asiyeomba ni mtumishi asiye na nguvu. A prayerless minister is a powerless minister. Mtumishi asiyeomba ni mtumishi asiye na nguvu. A prayerless church is a powerless church. Mungu atusaidie. Maombi hukupa vipawa na karama. Hufungua vipawa na karama kutenda kazi ndani ya huduma yako, ndani ya kanisa lako, ndani ya dhehebu lako, katika utumishi wako. Maombi hutupa hekima na ufunuo wa Kristo. Hutupa hekima na ufunuo wa Kristo. Hutupa hekima na ufunuo wa Kristo. Na mwisho, maombi yanabadilisha mambo. Maombi yanabadilisha mambo. Yanabadilisha mambo. Naomba tusimame. Tusimame. Moja ya shauku yangu kubwa ni kuona kila dhehebu la Kipentekoste hapa Tanzania linafanikiwa sana. Jamani, haleluya. Kila dhehebu linakuwa sana, linaongezeka sana, linapanuka sana. Lakini ili hayo yatokee, ufunguo ni wewe kiongozi. Kiongozi anayefanikiwa atazaa dhehebu linalofanikiwa. Kiongozi anayefanikiwa atazaa CPCT ya mkoa inayofanikiwa, CPCT ya wilaya inayofanikiwa, na atazaa CPCT ya taifa ya idara inayofanikiwa. Natamani kuona kwamba madhehebu yetu yanatumiwa sana na Mungu. Jamani, haleluya. Kila dhehebu litumiwe sana na Mungu. Kila wilaya itumiwe sana na Mungu. Kila mkoa utumiwe sana na Mungu. Natamani kuona kwamba madhehebu, utumishi wetu, Mungu anatutumia kwa vipawa na karama. Lakini ili tutumiwe na Mungu, lazima tufuate kanuni za kibiblia.